10.
Maafisa ardhi wametakiwa kuhakikisha wanawanyang'anya wamiliki wa viwanja na mashamba makubwa walioshindwa kuyaendeleza kwa kipindi kirefu ili kuyagawa kwa wananchi wenye nia ya kuyaendeleza. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alipokuwa akizungumza na watendaji wa serikali na wananchi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kutoka Mara, Ahmed Nandonde ana taarifa zaidi.
Kuonesha kuwa serikali imedhamiria kuanzisha mpango huo, Lukuvi amesema tayari wizara yake imeanza kutekeleza mpango huo katika baadhi ya wilaya mkoani Morogoro, huku baadhi ya miji na vijiji vikipatiwa hati ya umiliki wa maeneo hayo.
Tumekusudia katika miaka 10 ijayo ardhi yote ya Tanzania iwe imepangwa na kumilikishwa. Kila mtumiaji wa ardhi ajulikane, kila mtumiaji wa ardhi anajua mipaka yake, kwa sababu ardhi hii isipokuwa na mwenyewe, kila mtu anaweza akaingia na ikasababisha migogoro. Sisi tumeanza na wilaya za majaribio za mkoa wa Morogoro.
Aidha, Lukuvi amezitaka kila wilaya kuhakikisha zinapanga maeneo yaliyoanza kupata maendeleo, kuhakikisha umiliki wake unapewa hati miliki ili kusaidia taifa kujipatia mapato kupitia ukusanyaji wa kodi, ikiwa ni pamoja na wananchi wanaomiliki maeneo hayo waanze kunufaika pale watakapohitaji kukopa kupitia maeneo yao.
Tuyaokoe haya maeneo, tuyatangaze kama maeneo ya kuyapanga kimji na tupime viwanja. Wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wabadilike, waanze kuishi na hati za muda mrefu, wachangie pato la serikali kwa kulipa kodi, lakini na hati zao zile ziwasaidie kama collateral kwa mikopo yao mbalimbali kwa thamani ya mali watakazoendeleza katika maeneo yao.
Pamoja na kwamba umeshusha mamlaka haya kwa mkuu wa mkoa na madc, kuna maeneo huku ni complicated kweli. Hilo agizo mimi nakubaliana 100% kwa sababu litapunguza migogoro mingi, lakini watu kutoka wizarani ni vyema wakawepo, ili tunapolimaliza pale lisichukue muda mrefu, liwe limemalizwa, ili mambo yale yasiendelee.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.